Ya leo Mfalme, tunakuhitaji Jehova, shuka na nguvu zako, shuka na uponyaji Bwana, shuka na majibu ya watu wako Bwana, tunakuhitaji.
Oh God.
Rama mama mama shaka bagande, rama mama mama zebe shanda baba, have your way, have your way, glorify your son in our midst this morning, oh God.
Hatuwezi bila wewe Yesu, hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi pasipo nguvu zako Yesu,
Makabo shandala baba, rimamanteskebe kandara babo.
hatuwezi pasipo mamlaka yako, hatuwezi Bwana pasipo your anointing.
Hey, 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 shakara baba, makaba baba baba.
Anoint your children. Thank you presence.
Roho wa Bwana yuko hapa, Roho wa Bwana yuko hapa.
May you
Rima shelelelelelelalalalaba
my God, my God.
shekebegandaralabo shama mama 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 mama.
Hatuwezi pasipo uwezo wako,
Tuinue imani yetu kwa Bwana asubuhi ya leo. Tuinue imani yetu kwa Bwana asubuhi ya leo.
hatuwezi
Tuinue imani yetu kwa Bwana.
You have been our
Shakaba rebebe shandarababo rikabagandarababo saba rima mama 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 zebe shanda.
You have been our refuge, God.
Je, kuna mmoja asubuhi ya leo ambaye anasema anamuhitaji Bwana na akapaze sauti yake kwake? Rima shandarababoria, hatutanyamaza.
Lord, for you,
Bwana wa majeshi, rikarababa ritalalabo rikaba shezededada mananateskabakanda.
Lord, for you, Lord, for you, Jesus. I thirst for you,
Tenda miujiza, tenda miujiza, yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa kukusaidia, yuko hapa kukushindania, yuko hapa kukupigisha hatua.
thirst Yes, God.
Shakabagandarababa eshelelelebarababosaya mananabo shakabaganda zibabashandarabagandererebe yebo shalalabo mananana yentelelelebo shalalalala oh shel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 e yande.
Speak,
Bwana, tunakushukuru, tunakushukuru kwa Roho wako, tunasema asanti Bwana, tunakuinulia mikono kukushukuru Mfalme.
God.
Umekuwa mwema Bwana, umekuwa mwaminifu Bwana. Shililalalala. Oh, shirigandarababo zinananananananana shelelelalalalabo
Jesus. My God. Thank you, Lord. Thank you.
makabosha sarara
Thank you, Lord.
oh shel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 e makatarararabo shelararara
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
shikazantararabo zikabagandararabo
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
shazakata.
Thank you, Jesus.
Na kuinulia mikono nasema asanti, na kuinulia mikono ninajitoa kwako Bwana. Shelelelelebekantarabagande shandarabagandarabagozelelelelelaba oshanarababozikabaganda oshinararababorikabaganda rebelelelelelelelelziata shikabaganda rababozikaba oshazazadabaganda.
Thank you, Jesus. Thank you, Spirit of the living God.
Tazama maisha yako, mambo mengi sana Bwana amekutendea. Kama si Bwana kwa upande wako, adui angelikumeza hai.
Oh God.
Bwana amekulisha, amekuvisha, amekutunza. Chukua nafasi ya kumshukuru Bwana, chukua nafasi ya kumshukuru Bwana. Neno la Bwana linasema kwamba tukaingia malangoni pake na shukurani. Shakabagandarababu shelelelelebaramamayanda shekebeganda manoselelebo shalalabo.
Nasema asante. Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako. Nakuinulia mikono, nasema asante. Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako. Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, nasema asante.
Nakuinulia mikono,
Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, nasema asante.
nasema
Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, Nasema asante.
mwambie asante. Oh, Bwana.
Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Nakuinulia mikono, nasema asante. Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako. Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, nasema asante.
Umenitendea,
Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, nasema asante.
nasema
Nakuinulia mikono, ninajitoa kwako.
Nakuinulia,
Nakuinulia mikono, Nasema asante.
nasema asante. Nakuinulia,
Nakuinulia mikono,
ninajitoa.
Ninajitoa kwako.
Chukua nafasi ya kumshukuru Bwana. Tumshukuru Bwana. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu, ametushindania, ametupigania.
Najitoa kwako.
Bwana, tunasema ni asante. Asante kwa kutushindania Bwana, asante kwa kutupigania Mfalme, asante kwa kutushika mkono, asante kwa kututetea Bwana, asante kwa kutuimarisha Mfalme. Asante Bwana Yesu, asante Mtakatifu wa watakatifu. Tunakushukuru kwa uzima, tunakushukuru kwa afya, tunakushukuru kwa neema ya kukusanyika katika hema yako Bwana. Asante kwa kipawa cha mwanao Yesu Kristo. Asante Mtakatifu wa watakatifu, pokea sifa zetu Mfalme. Asante Mtakatifu wa watakatifu. Shalalabozeketeribande makaboshatalabagando.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa milele, hakuna kama wewe Bwana. Unastahili Jehova, unastahili. Asante Mfalme, asante.
Oh God.
Ningependa turudie wimbo huo chorus moja.
Na tumaanishe katika mioyo yetu ya kwamba tunamuinulia Mungu mikono na kujitoa kwake, kusurrender kwake. Yeye ndiye Mungu ambaye ametuumba, akakupatia uhai, akakupatia neema na akakuwezesha kufika katika nyumba yake. Asubuhi ya leo sikia ya kwamba utasurrender mbele zake. Kuinua mikono inamaanisha kusurrender mbele za Mungu, kujipeana katika mikono ya Mungu, kujiachilia katika uwepo wa Mungu, ili Mungu akaweze kutuhudumia, ili Mungu akaweze kukutembelea. Kwa hivyo tunapoimba wimbo huo tumaanishe, maana yeye Mungu yuko mahali hapa na yuko tayari kutembelea kila ambaye atakayejiachilia mbele za Mungu, atakayejitoa katika uwepo wake, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Nainulia mikono, najitoa kwako. Nainulia mikono, najitoa kwako. Ninakuinulia. Kuinulia Mungu mikono yako. Biblia inasema tumuinulie Mungu mikono yetu iliyotakata. Muinulie Mungu mikono yako kwa kusurrender. Yeye ni Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mweza.
Jitoa kwako.
Oh, ninakuinulia.
Kuinulia mikono,
Yahweh, najitoa. Nasema asante Mungu kwa wema wako.
Kuinulia
Nakuinulia mikono yangu. Ninajitoa kwako, ninasarenda mbele zako. Bwana, tutazame, tumesarenda mbele zako asubuhi ya leo. Mungu wa majeshi, tukikutambua kwa wema wako na fadhili zako. Ni wewe Bwana, tumekuinulia mikono yetu, maana Bwana, hakika wewe ni muweza, wewe ni Mungu mkuu. Ninakuabudu, inulia mikono, sema asante, ewe Bwana, inulia nakuinulia, jitoa kwako. Muabudu Mungu, mpe Bwana utukufu na heshima, mtukuze Mungu, maana yeye ni mwaminifu, yeye ni Mungu anayeweza, hakuna aliye kama yeye. Anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili adhama. Yeye ni Mungu na hakuna kama yeye. Tunajitoa kwake, maana yeye ndiye aliyetuumba, sisi tu kazi ya mikono yake. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu ya huruma zako Mungu maishani mwetu, kwa sababu yazo hatujaangamia. Bwana, kwa mkono wako ulio mkuu umetuhifadhi na kutuficha katika mbawa zako, nasi tunasema asubuhi ya leo ni asante. Tunajitoa kwako upya Bwana, tunafanya agano upya mbele zako Bwana, ya kwamba tuko mbele zako, sisi ni wanao Bwana. Ulisema ya kwamba katika enzi hizi za mwisho, Bwana wa majeshi, sheria zako hautaziandika katika vibaoni, lakini utaandika katika mioyo yetu. Bwana wa majeshi, sheria zako uziandike katika mioyo yetu, ziandike katika akili zetu, ziandike katika maisha yetu, ili Bwana tukakutafakari mchana na usiku, na Baba wa mbinguni tukazidi kujitoa kwako zaidi na zaidi. Asante Bwana kwa sababu ibada ya leo. Baba wa mbinguni, tunajiachilia mikononi mwako. Tutembelee Bwana, tutembelee Mungu wa uzima. Roho Mtakatifu, nena na kila mmoja wetu, maana tunakuhitaji. Bwana wa majeshi, tunakupa utukufu, maana hakuna aliye kama wewe. Kuwa nasi Bwana, hata na tamati ya ibada hii Bwana, tutalitukuza jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu, tumeomba na hata kushukuru. Amen. Mpatie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Mpatie Bwana sifa, mpatie Bwana utukufu, mpatie Bwana shangwe. Haleluya.
Yeye ni Mungu mzuri, ndio sababu amekuleta mahali hapa. Kwa nguvu zake amekuhifadhi. Bwana atusaidie. Kuna wengi walitamani wafike siku ya leo, lakini hawajaweza. Wengine wamefika lakini hawawezi. Wanaomba Mungu nafasi, Bwana niruhusu, nitie nguvu tena, nami nitakuabudu milele. Bwana tusaidie. Wewe ambao umefika katika nyumba yake, uko na kila sababu za kumwambia asante na kumwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia katika kipindi cha kumsifu Bwana, Zaburi ya 92 mstari wa kwanza na wa pili inasema ya kwamba ni jambo jema kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ni jambo jema kufanya nini? Kumshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani ambaye anajua ni jambo jema kumshukuru Bwana asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo jema kumshukuru Bwana na kumuimbia fadhili zake yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwenye mstari wa pili ya kwamba kuzitafakari ama kuzitangaza rehema zake asubuhi. Asubuhi ya leo ni nani yako hai? Ni nani yako hai asubuhi ya leo? Bwana atusaidie. Wewe ambaye hujainua mkono, haujui kama uko hai. Bwana tusaidie. Nani yako hai asubuhi ya leo? Kwa hivyo uko na sababu za kutangaza rehema za Bwana asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni utangaze fadhili za Mungu, lakini asubuhi ona rehema zake na uzitangaze. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tunaenda kumsifu Bwana, kutangaza rehema za Mungu asubuhi kwa njia ya kumpatia sifa. Kwa hivyo nawakaribisha wanasifa ili watuongoze katika kipindi hicho. Karibuni sana.
Amen. Hallelujah. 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 Tumshangilie Bwana kwa makofi. Hallelujah. Makofi ya juu kwa Yesu. Kila mmoja makofi ya juu kwa Yesu. Kila mmoja punga namna hii kwa Yesu. Punga, punga kwa Yesu.
Tunakushukuru Bwana, tunasema asante. Yes Lord, we worship you Redeemer, we give you glory, we worship you Jesus, Son of the living God. We say thank you my God, umetusaidia umbali huu ni wewe Bwana. Katika mwaka wa 2020 Bwana umekuwa mwema kwa miezi 8. Bwana wa majeshi umetusaidia, hatujapatikana na hili janga, umetulinda, umekuwa mwema. Ni hatari mingi, dhoruba, maji mengi, sikugharikishwa. Nasema asante Bwana kwa wema na kwa fadhili zako. I give you glory. Oh Yesu, Holy Spirit, my God, your kingdom to reign. Shelabaganda, I worship you. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante kwa wema wako, fadhili zako, nashukuru. Asante, asante kwa wema wako, oh yes,
Fadhili zako,
fadhili zako,
nashukuru.
Sema asante,
Kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba unamtukuza na kumwabudu Bwana. Baba, ni asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako nyingi Bwana. Uinuliwe Mfalme, utukuzwe sasa na hata milele. Hamna aliye kama wewe Bwana Yesu, hamna muweza kama wewe, hamna nguvu kama zako Jehova. Ni asante maana ya watu wako ambayo umewaleta kwa ibada hii. Naomba neema yako ikashuke ikaweze kuhudumia kila mmoja wetu kulingana na utajiri ulio ndani ya Kristo Bwana wetu. Asante maana Roho wa Mungu yuko mahali hapa, na kila roho asiyetokana na wewe katikati yetu ninamfunga katika jina la Yesu Kristo. Ninamkemea toeke mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I paralyze every activity of the devil in our midst in the name of Jesus. Oh Lord, we declare you are Lord in our midst. Tunatangaza wewe ni Bwana katikati yetu. Tunatangaza wewe ni Mungu katikati yetu. Tunatangaza hakuna kama wewe. Ni wewe tumekusanyika kukutolea ibada yetu ya sifa, kukuinua na kukutukuza Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na wote tunasema amen, amen. Mchapie Bwana Yesu sadaka ya makofi. Amen, amen. Thank you so much, praise and worship. Tunaweza kukaa katika uwepo wa Bwana wapendwa, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuweza kukufikisha katika nyumba yake asubuhi ya leo, na pia ninafurahi nikiona kila mmoja wenu. Hakika ninampa Mungu utukufu ambaye ametulinda na kutuhifadhi katika juma mzima. Imegharimu mkono wa Mungu. Nilikuwa nafikiria asubuhi ya leo na nikakumbuka na nikawa nakumbushwa na Roho Mtakatifu kuhusu kumpatia Mungu utukufu kwa kila jambo, hata tunapopanga mambo na yafaulu. Unapopangilia mipangilio yako ya wiki na ikafaulu, angalia usijisifu na ukasema ni kwa nguvu zangu mwenyewe, lakini ni vizuri ujifunze kumpa Mungu utukufu kila wakati. Na tunapokusanyika katika ibada kama hii, tumekusanyika kuja kumtolea Bwana utukufu, kumpa sifa, kumwabudu Mungu na kutafuta pia aweze kusema na maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu ataenda kuzungumza na maisha yetu, na hata kwa wewe ambaye uko nyumbani, Mungu ataenda kukuzungumzia na utaenda kubarikiwa katika uwepo wa Bwana asubuhi ya leo. Ninataka siku ya leo kuzungumza chini ya kichwa cha ujumbe, jihadharini na manabii na walimu wa uongo. Jina la Bwana libarikiwe. Jihadharini na manabii na walimu wa uongo. Biblia inasema ya kwamba katika nyakati za mwisho watatokea walimu, watatokea manabii wa uongo. Na letu sisi tumeonywa na neno la Mungu na kuambiwa ya kwamba tujihadhari. Kile kitu ambacho saa zingine shetani anatufanya tusahau ni ya kwamba wakati wowote kulipo na chochote fake, jua kwamba kuna kile original. Amen. Kwa hivyo manabii wa kweli wapo, walimu wa neno wa kweli wapo, na hiyo isikufanye ukadharau. Saa zingine tunaona kwenye runinga wakati ama kwenye magazeti, wakati ambapo wanaanika hawa walimu wengine. Sasa siku hizi hata hawaitwi walimu, wanaitwa wachungaji, watapeli, wa uongo, wadanganyifu. Na saa zingine inakaa kama ni kuharibu sifa ya hata wale watumishi ambao ni wazuri wa Mungu. Halo? Na shetani ana capitalize na kutaka kusababisha watu kudharau nyumba ya Mungu, kudharau kanisa kwa sababu ya wachache. By the way, si wengi, ni wachache. Halo? Lakini Biblia pia imetuambia ya kwamba tujihadhari nao, na tusisahau ya kwamba kuna wachungaji pia wa kweli wamejitoa kumtumikia Mungu kwa roho na kweli. Kuna manabii hata leo ambaye neema ya Mungu ya unabii inatembea kwa maisha yao na wanaoperate kwa njia ya kumwogopa Mungu na njia ya kukuza mwili wa Kristo. Kunao pia walimu ambao wanafundisha neno la Mungu lisilogoshiwa, neno sahihi, wanaligawa neno la Mungu kwa ufasaha. Lakini pia kuna wale fake, na Mungu anatuambia tujihadhari.
Paulo alipokuwa katika mahali palikuwa panaitwa Miletus, akatumana wazee wa kanisa la Efeso waweze kumtembelea azungumze na wao. Paulo alianzisha kanisa hilo la Efeso, na Efeso kulikuwa mahali ambapo kulikuwa na ushirikina mwingi, kulikuwa na nguvu nyingi za giza, lakini kanisa la Kristo Yesu likaanza mahali pale na likapata kibali. Lakini Paul akajua ya kwamba hata hivyo, ingawaje kanisa hili limeanza kwa mazingira magumu na limepata upenyo, lakini pigo moja hatari ambalo laweza kuja kuharibu kanisa la Kristo, mwili wa Mungu katika mji huu wa Efeso, ni manabii na walimu wa uongo. Bwana Yesu atusaidie. Nataka kukuelezea kwamba unajua hata heri usikie mtu ya kwamba amerudi dhambini ama amehama kanisa hii na akaenda kanisa nyingine ambayo inamhubiri Yesu katika kweli, inahubiri injili sahihi ya neno la Mungu. Nikisikia hivyo haitanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kama umeona ya kwamba oh, PEFA hapo labda sipati upenyo vizuri, na nikasikia umeenda kanisa nyingine ambapo inahubiri neno, sio PEFA peke yake ambapo ni dini ambayo ama ni dhehebu inayohubiri neno la Mungu kwa ufasaha, kwa ukweli. Sisi ni mojawapo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni masikitiko wakati ambapo mtu anaingia imani potovu na sasa anasema ndio nimejua ukweli. Amedanganyika na walimu wa uongo, amedanganyika na manabii wa uongo. Huyo mtu ni hatari, maana ni vigumu mno kwa yeye kurudishwa kwa njia ya kweli. Unajua hata heri yule mtu anasema oh, nimepotea njia, kuliko yule ambaye unajua ulimuombea akiwa mwenye dhambi, akiwa amefungwa na shetani, akiwa amefungwa na mambo ya dunia hii, na akaanza kukua katika imani, akaanza kumpenda Mungu. Mungu akaanza kuregesha mambo ambapo alikuwa ameyapoteza kwa ufalme wa shetani. Lakini baada ya muda unaanza kuwa haumuoni tena. Ukikutana na yeye, mpendwa, Bwana asifiwe, anakuambia mzuri kwa kiburi. Halo? Huyo mtu ni hatari, unashindwa nini kimeendelea. Namuuliza, kwani ulirudi nyuma, ulirudi dhambini? Anasema hapana, nimegundua sasa ukweli. Unashindwa, huyu mtu alikuwa kwa dhambi, alikuwa amefungwa na Yesu mwana wa Mungu akamweka huru. Sasa hii ni ukweli gani ambayo sasa ameigundua, hata hana ushirika na mchungaji wake aliyemuongoza kwa Yesu Kristo, hana ushirika na wandugu zake na dada zake ambao walikuwa wakifurahia Mungu pamoja katika ushirika, kwa sababu amedanganyika na mafundisho ya uongo. Huyo mtu yuko hatarini. Bwana Yesu atusaidie. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi wa 32, nitasoma fungu kadhaa za Biblia, na labda kwa sababu ya muda wa ibada hii yetu ya kwanza ninaweza tu nikawa kwa ufupi ndio tu niweze kugusia mambo machache kwa sababu ya muda. Lakini katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 hadi mstari wa 32, Paulo mzee wa imani akawa anazungumzia wazee wa kanisa, viongozi wa kanisa la Efeso, na akawaambia hivi: jitunzeni nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia asubuhi ya leo, tunza nafsi yako kwa jina la Yesu. Na lile kundi lote ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Kuna msisitizo hapa. Kanisa si la mchungaji, kanisa si langu, kanisa ni la yeye aliyemwaga damu yake na akalinunua. Kanisa ni la Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana ukiwa katika kanisa la Yesu Kristo uko na ujasiri Ya kwamba hakuna shetani, hakuna mapepo, hakuna majini yatawahi kukushinda. Hata manabii wa uongo ambapo ni vyombo vya shetani vya kuharibu kanisa la Kristo Yesu, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kanisa ni la Yesu na hawataweza kulishinda. Yesu akasema, ninalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Shetani ni mjanja, alijua akija na manguo meusi na pembe refu watu watamkimbia. Kwa hivyo anakuja kwa njia ya kujifanya ni malaika wa nuru, kumbe ni malaika wa giza. Anakuja kwa njia ya kujifanya ni mchungaji, kumbe ni mtapeli mkora. Na niliwaambia wapendwa, hii barabara ya lami italeta baraka nyingi, lakini pia italeta matatizo ambapo zamani tulizisikia kule tu Nairobi. Lakini wakora, watapeli watafuata kwa ajili ya ubinafsi wao wenyewe. Biblia ikasema hivi mstari wa 29, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi. Hawana huruma. Bwana Yesu atusaidie. Nasema hatujakuja kuangalia mlima Kilimanjaro, tumekuja kutengeneza pesa. Halo? Walioko Nairobi wanasema hatujakuja kuangalia manyumba na magari, tumekuja kuunda pesa. Hakuna huruma juu ya kundi. Biblia inasema hivi, tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu. Kwa hivyo hii inamaanisha mtu anaweza akawa kwa njia ya kweli, lakini kwa sababu tu ya adui kumtumia na kusikiliza sauti ya adui, yeye mwenyewe akapotoka. Bwana Yesu atusaidie. Yaani akapotoka. Mtu akaacha ile imani, ile imani kwanza, ile neno aliyohubiriwa na akamwamini Yesu, na baadaye akaiacha. Biblia inasema hivi ya kwamba wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Mstari wa 31. Kwa hiyo kesheni. Praise the Lord. Mpendwa, kesha, kuwa macho, tafuta Mungu. Amen. Soma Biblia. Njoo kwa mafundisho ya Biblia. Njoo kwa ibada, fundishwa neno. Penda ushirika wa watakatifu. Mkikumbuka ya kwamba kwa miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumuonya kila mtu kwa machozi. Basi sasa na wawekeni katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Paulo mwenyewe hakujidai ya kwamba kaeni mikononi mwangu, kama vile wanabii na walimu wa uongo huwa wanasababisha watu kuondoka kumtegemea Mungu na kuwategemea wao, ya kwamba mimi ndio nitakuunganisha na Mungu, mimi ndio nitakuvunjia kile ambacho kimekufunga kwa miaka mingi, mimi ndio nitakusaidia, mimi, you know. Hello? Paul hakusema mimi, kando ya kwamba tunajua Mungu alimtumia kwa njia kubwa, alianzisha makanisa mengi, alipeleka injili kwa mataifa. Kanisa la Efeso lilikuwa kanisa mojawapo ya mataifa, the Gentile Church. Lakini bado hakujiinua na kujitukuza na kujisikia kwamba ni yeye. Halo? Ya kwamba chukueni, although hata siku hiyo hakukuwa na simu, lakini hakusema munifuate kule nitakuwa ili niwaunganishe na Mungu. Alisema ninawaeka kwa mikono ya Mungu na kwa neema yake ambayo inaweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Mtumishi wa Mungu wa kweli ataelekeza watu kumtegemea Mungu bali si kumtegemea yeye. Praise the Lord. Usinitegemee mimi, tegemea Mungu. Paul hakufundisha watu kumtegemea yeye. Kina Petero, mitume ambao Biblia inatuambia kwamba tunajengwa katika imani ya mitume. Hakuna mahali walionyesha watu ya kwamba mimi ndiye mwenyewe, mimi ndio nitaweza kukuombea, mimi ndio nitaweza kukusaidia, mimi. Lakini walielekeza watu kumtegemea na kumtumaini Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi katika Petro wa pili sura ya 2 Mstari wa 17 hadi wa 22. 2 Peter chapter 2 verse 17 to 22. Mungu alifahamu kutakuwa na hatari katika kanisa lake. Maana kama kuna kitu inamuuma shetani ni kanisa ambalo limejengwa kwa msingi wa Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani shetani akiona hii kanisa wana imani ndani ya Mungu, anajua hiyo kanisa itapenya. Kwa hivyo lazima alete confusion. Shetani anapiga kanisa la Yesu Kristo kweli kweli. Vita kubwa ya shetani ni dhidi ya kanisa la Yesu Kristo. Lakini ashukuriwe Mungu, ametutia moyo kwa kutuambia milango ya kuzimu, shetani hatalishinda kanisa la Yesu Kristo. We are safe in the hands of God. Hallelujah. Hallelujah. Mwaka wa 2001, wakati hii kanisa hata hatukuwa tumeadhimisha mwaka mmoja, lakini Mungu alikuwa ametubariki na kanisa linakuwa kwa haraka. Pakaondokea nabii mmoja aliyetokea tu huko, sijui alitokea wapi, na akavamia hapa Kimana. Na mimi nilikuwa katikati ya wiki ninaenda kufundisha Bible school na ninarudi. Naenda kufundisha Bible school, natoka Monday narudi Ijumaa. Natoka Monday narudi Ijumaa usiku. Pakatokea mmoja akavamia kundi ambalo Bwana alikuwa amenipa nilichunge. Katikati ya wiki anapenya huko. Alafu hao wakora hawaendei wenye dhambi, hawafuati yule ambaye amefungwa katika nguvu za giza. Wanawinda kutoka kwa kikapu, wanawinda kutoka makanisa, kwa sababu wao ni vyombo vya shetani, wala si vyombo vya Mungu. Bwana Yesu atusaidie. So akawinda, akawinda, akawinda. Mimi nakuja weekend, nashangaa mbona washirika wanakuwa baridi hivi kwa mchungaji wao? Mbona hawakuji tena kwenye ushirika? Mbona kanisa wanakosekana kosekana kadhaa? Ashukuriwe Mungu. Baada ya kuchunguza nikagundua ya kwamba tumevamiwa na nabii wa uongo. Ametabiria mpaka amevunja boma ya mpendwa fulani, sitamtaja jina, lakini ukiniona kando nitakuelezea. Alienda akatoa neno kwa ile familia na boma ikavunjika. Bwana Yesu atusaidie. Nilipopata huo ushahidi, nikaita wazee wangu wawili wa kanisa, nikawaambia nipelekeni mahali yupo. Tukaenda, nikamwambia mpendwa. Aliponiona akasema, oh, nilionyeshwa na Mungu watu watatu wanakuja leo. Kumbe hajui tunaenda kumwambia tunataka utuelezee waziwazi unachangia vipi katika ufalme wa Mungu uinuke, maana tangu uje kwenye mji wetu umevuruga kazi ya Mungu. Lakini yeye akafikiri tumeenda kwa uzuri. Sasa nimeonyeshwa, nilikuwa namuuliza Mungu kutoka asubuhi, ni watumishi wa gani hao watatu wanakuja? Akafikiri kwamba mioyo yetu itaingiana na yake. Lakini tukaingia kwa ile boma, tukakunywa chai kabla ya kuanza maneno. Nasema wacha kwanza turarue chai tukiwa tuna maongezi ya kawaida. Baada ya kunywa chai sasa tukasema kilicho tulete hapa. Wewe umekuja huu mji juzi, umekuja umevamia washirika wetu, umekuja umewaweka church, umepanda mbegu mbaya, saa hii hawapendani kanisani, umeleta mgawanyiko katikati ya watu wa Mungu. Halo? Umeleta mgawanyiko katikati yao, na mimi ambaye Mungu aliniweka kuwa mchungaji wao, nataka uniambie wewe una faida gani kwa mwili wa Kristo? Maana sisi tunaona unatumika kama chombo cha adui. Nielezee, kwa hii nchi ya Kenya kuna kanisa ambaye umeenda, maana wewe unadai kuwa nabii na ukaleta baraka kwa hiyo kanisa, na uniambie kanisa ambayo ni zile makanisa tunazozifahamu, sio ile kanisa utanipatia ambayo hata sijui Kenya hii kanisa kama hiyo iko wapi, maana unaweza ukanidanganya. Niambie akaniambia hata makanisa mengine ya PEFA, makanisa ya KAG, makanisa ya Deliverance. Nikamwambia ndio hizo sasa. Akasema nimeenda mingi sana, nimeenda nimeinua makanisa, nimesaidia wachungaji. Nikamwambia leo ni Ijumaa, Nipatie namba ya mchungaji mmoja nitakayempigia simu nimuulize ulijenga ama uliinua huduma ya Mungu kwa hiyo eneo kwa njia gani? Yule jamaa akasema iko wengi, iko wengi. Nikamwambia nipe namba ya simu ya mmoja. Siku hiyo simu zilikuwa zile za kwenda kwa booth ama kwa nyumba ya mtu. Tulikuwa na moja kwa baba wa Maidha ile ya kukoroka. Bwana Yesu asifiwe. So zilikuwa aidha uende kwa booth ama uende kwa nyumba ya mtu ambaye ako na simu, kapige simu. So akakosa namba, maana alifikiri nitaamini bila ushahidi. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema jaribu kila roho ujue kama inatoka kwa Mungu. Amen. Jaribu kila roho. Biblia inasema katika kitabu cha 1 John chapter 4 verse 1. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza inasema, wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Jaribu kila roho. Na unajua wengine unashtuka eti maana amekwambia naona iko mtu hapa ananipimanisha. Ninaona. Unajua roho hizo zao zina sense. Ina sense. Wakati unapompinga ata sense. Wakati umeingia kumchunguza ata sense. Lakini hata akisense, sema ni mimi hapa ninajaribu hiyo roho iliyo ndani yako nijue kama imetoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usiingizwe baridi na hofu. Chunguza maisha ya huyu mtu, yajue vile yalivyo, jua kule alitoka, ana msingi gani. In fact, ukichunguza kule alitoka, anakudanganya atasaidia boma yako, na kule alitoka ameachana na mke wake na watoto wanateseka, na amechukua kashungwa kengine na amekuja kudai kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Chunguza, angalia. Halo, jaribu kila roho ujue kama hiyo roho inatoka kwa Mungu, maana Biblia inasema manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Test every spirit. Maisha ya mtu wa Mungu si maisha iko na siri siri. Eti usinichunguze chunguze, usicheze na mafuta. Ai, ndugu yangu, mafuta hatuchezi nayo, tunayaheshimu. Lakini kama ni mafuta ya Mungu hayana siri siri. Maisha ni meupe, yako wazi. Haleluya. Kuja kwangu nyumbani, chunguza. Enda kule nimetoka, uliza huyu ni mtumishi wa Mungu ama sio. Bwana Yesu asifiwe. Fuata kwa matatu. Ukiona mchungaji ameingia magari anaenda Nairobi, fuata yeye. Jua ni Nairobi anaenda ama sio Nairobi. Maisha yetu yanafaa yawe maisha yaliyo wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa nuru hana kuili, hana kitu ambacho anaficha ficha, hana siri. Mambo ya Mungu ambapo yalifichika yaliwekwa wazi kwetu. Halo, hakuna gymnastic, hakuna siri, hakuna sarakasi ya jinsi utafanya mgonjwa apone. Ni mambo yaliyo wazi. Bwana Yesu atusaidie. Ukitaka kufuata mchungaji ofisini wakati anaombea mtu, fuata. Ndio maana hata tumeweka mlango kioo. Ndio ukija pale unaona ndani anamuombeaje. Bwana Yesu asifiwe. Si unaombea mtu kwa siri kana kwamba wewe ni daktari unafanyia mtu operation. Hakuna hiyo siri siri. Njoo angalia anamuombeaje. Maana watu wamedhulumiwa kwa mikono ya umbwa mwitu ambao wamejivika mavazi ya kondoo. Bwana Yesu atusaidie. Lakini niko hapa kwa ibada hii ya Jumapili ya leo kukuambia jihadhari. Jina la Bwana libarikiwe. Na usisahau kwamba kukiwa na counterfeit kuna original. Maana shetani anatakaga watu wadharau mambo ya Mungu. Wadharau, maana wengi wamewatesa watu, wamewadhulumu. Mpaka mtu anasema mimi mambo inayoitwa kanisa sitaki kusikia. Hiyo ulienda kutapeliwa haikuwa kanisa, ilikuwa ukora, pango la wanyang'anyi. Haikuwa kanisa. Kanisa la Yesu Kristo ni kanisa ambalo liko kwa nuru. Jina la Bwana libarikiwe. Test Every spirit. Thibitisha kama imetoka kwa Mungu. Hallelujah. Nilikuwa naendelea kusoma hiyo mistari. Nilikuwa naendelea kusoma hiyo mistari ya First Peter, Second Peter chapter 2. Second Peter chapter 2. Nilikuwa nimefika mstari wa ngapi? Nitasoma mstari wa kwanza na watatu. Wacha nisome mstari wa kwanza na watatu kwanza. Second Peter chapter 2 verse 1 and 3. Lakini pia waliinuka manabii wa uongo miongoni mwa watu, kama vile watakavyokuwako walimu wa uongo miongoni mwenu. Kwa hivyo watakuwepo. Kile Mungu anasema ni ujihadhari. Wataingiza mafundisho yasiyopatana na kweli kwa siri, hata kumkana Bwana wa pekee aliyewanunua, na hivyo kujiletea wenyewe maangamizi ya haraka. Hata hivyo wengi watafuata njia zao za ufisadi. That is the most unfortunate thing. Maana watu wana shida, watu wanatafuta suluhisho ya maisha. Halo? Wengi wetu kwa tamaduni zetu za Kiafrika tuna kasumba kasumba za kurogwa, za nini, za laana. Kwa hivyo watu wanatafuta suluhisho. Maisha yangu kwa nini yako vile yalivyo? Kwa nini mambo yangu hayasongi vile nataka? Kisha hawa manabii na walimu wa uongo watadai, mimi niko na suluhisho kwa ajili yako. Bwana Yesu atusaidie. Na kwa ufisadi, Biblia inasema hivi, na kwa ajili yao njia ya kweli itatukanwa. Si ni ukweli imetukanwa? Njia ya kweli. Watu wamedharaulisha mambo ya Mungu. Kuna watu wanasema makanisa ipigwe marufuku. Na ni maana labda ya watu watatu tu. Wengine 30 wanahubiri Mungu katika roho na kweli. Mungu awabariki watumishi wote ambaye wamejitoa hata kwa mazingira magumu kuhubiri Injili kwa roho na kweli. May the Lord bless them. Na msimame na watumishi kama hao. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema watafanya njia ya Mungu itukane. Watafanya kanisa litukane. Maana mtu atasema, mimi sitaki kusikia mambo ya pastor. Pastor fulani ndio alivunja kanisa, boma yangu, alivunja nyumba yangu. Na kumbe huyo hakuwa pastor wa kweli, alikuwa huyu ambaye ni mkora. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu atusaidie. Nao katika tamaa zao mbaya, walimu hawa watajipatia faida kwenu. Sema mimi hawatafaidika kwangu. Sema mimi hawatafaidika kwangu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, hawatafaidika kwangu. Kataa kwa jina la Yesu. Jihadhari. Usikubali kutumiwa. Tegemea Mungu. Jengwa katika neema na katika neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Pazia ya hekalu ilipasuka. Huko na access kwa kiti cha neema cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi si mpatanishi wako na Mungu. Yesu Kristo ndio mpatanishi wetu na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. He's our mediator. Jesus is the mediator. Biblia inasema hivi, watajipatia faida kwenu kwa hadithi walizotunga wenyewe. Wametunga kastori, wametunga maneno, wametunga tumafundisho ambacho tutakusababisha kukukamua pesa zako zote. Hata useme hata si pesa tu, hata nimewapa mpaka mke wangu, watoto wangu, chukua. Bwana Yesu atusaidie. Lakini nyinyi Mungu awahifadhi na awalinde katika jina la Yesu Kristo. Lakini hukumu imekwisha kutangazwa dhidi yao tangu zamani, wala uangamivu wao haujalala usingizi. Saa zingine tunajiuliza, na mbona wanafaulu? Mbona wananunua magari? Kuna mmoja ambaye tulimkemea Loitoktok, muungano ya wachungaji, mkora ambaye alikuwa akidanganya watu. Na muungano ya wachungaji tulipogundua, tukamtangaza si nabii wa kweli. Ashukuriwe Mungu. Loitoktok ikasikia watumishi wa Mungu wa kweli. Na mama akaenda Nairobi, akavamia huko, akadanganya watu, akakuwa exposed, akafungwa miaka 2, akaachiliwa, akapatia vijana wake hiyo upako pia ya kudanganyana. Mungu wetu atuhurumie. Zinazaliwa hizo roho, zinafundishana.
Maana Biblia inasema ya kwamba wanatunga, wanafundisha, wanatrain. Lakini ashukuriwe Mungu, kanisa la kijijini ilipinga na akakosa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema hivi, mstari wa 17. Wacha nisome 19 kwa sababu ya muda ama wacha nisome 17 mpaka 19. Watu hawa ni chemchemi zisizo na maji na ukungu upeperushayo na tufani. Giza nene limewekwa tayari kwa ajili yao. Mungu atawahukumu. The Lord will judge them. Amen. But wakati wa Mungu, wakati wa Mungu. So usihuzunike, usiseme na mbona wamefaulu, mbona nini? Mungu anasema atawahukumu kwa wakati wake. Kwa maana wao hunena maneno makuu mno ya kiburi cha bure, wanajisikia. Halo? Na kwa kuvutia tamaa mbaya za asili ya mwili huwashawishi watu ambao ndipo wamejiondoa miongoni mwa wale wanaoishi katika ufisadi. Mstari wa 19. Mstari wa 19. Huahidi uhuru hao walio wanasa, wakati wao wenyewe ni watumwa wa ufisadi, kwa maana mtu ni mtumwa wa kile chochote kinachomtawala. They promise freedom, yet they are slaves to their own desires. Wanaahidi uhuru kwamba umefungwa, umeteswa. Nasema kwa kila cha halali kuna fake. So ukisikia mhubiri anasema umefungwa na jambo, useme huyu ni mkora, lakini Biblia inasema ya kwamba sababu ya watu kuwa na mateso na shida nyingi, wanaahidi ya kwamba sasa ndio utafunguliwa. Kwani hii wote umemwamini Yesu, Yesu hakukuweka huru? Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanateseka kwa kutokujua sehemu yao ndani ya Kristo. Hii package ya wokovu ina baraka nyingi sana. Wakati ulipookoka, haleluya, Mungu akakutangaza kama yule ambaye hajawahi kufanya dhambi tena. Wakati ulipomwamini Yesu, hii package ina baraka nyingi. Lakini usipojua baraka ya hiyo package, utaendelea kuteswa na shetani na manabii wa uongo na walimu wa uongo. Yesu wetu atuhurumie. Biblia inasema ya kwamba wanaahidi uhuru, lakini watu wanakuwa watumwa. Ndio unakuta ya kwamba mtu anasema hata nimejua, sasa ndio nimejua ukweli. Lakini ukimwangalia maisha yake, ukweli ndio ameingia kwa kifungo kabisa. Ameingia kwa kifungo, amekaa kuchanganyikiwa, anakosana na watu, ameenda kuambiwa unarogwa na mama yako, unarogwa na ndugu yako, unarogwa na mwingine akaambiwa mpaka amerogwa na mtoto wake. Halo, imagine unaanza kuchukia mtoto wako kabisa. Bwana Yesu atusaidie. Maana wanaahidi kwamba nitakusaidia uwe huru, kuna vitu imekufunga, nitakusaidia uwe huru. Lakini ndugu yangu, ukikosana na kila mtu umekuwa huru wapi? Halo? Si umeingia kwa kifungo? Roho wa Mungu ni roho wa kupatanisha. Jina la Bwana libarikiwe. Roho wa Mungu ni roho wa upendo. Chochote unachokuja kuambiwa cha kuweka chuki, unachukia watu. Alafu baadaye unaanza kuambiwa unachuki. Unajua unapandwa mbegu mbaya, kisha unajitenga na watu, ndio huyu mkora afaulu kukuweka mfukoni. Halo? Akisha kuweka mfukoni, we unaanza kusema tunapersecutiwa maana ya imani. Tunapersecutiwa. Unapersecutiwa na ni wewe umejitenga na watu. Jina la Bwana libarikiwe. Unapersecutiwa na ni wewe umeona kila mtu anakuroga, kila mtu sijui amekufanyia nini, umekosanishwa na kila mtu. Bwana Yesu atusaidie. Kwani ukija kuambiwa unarogwa, si unasema mimi sirogeki? Niko na Yesu mfalme wa wafalme. Mimi ni hekalu ya Mungu. Sasa unadanganya, hekalu ya Mungu itarogwa na nani? Halo? Hekalu ya Mungu itarogwa na nani? Kanisa la Kristo Yesu linapenya na linasonga kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa mguu wako maana ya muda. Mwambie Bwana nisaidie. Nikajihadhari na manabii na walimu wa uongo. Chunguza kila roho, maana ziko nyingi, lakini Bwana akusaidie usiingie mtumwa. Wengine wanapigiwa simu, halo, halo, usipotuma hii pesa Kitu kitakufanyikia. Kuna kifo ninaona kwa nyumba yako, naona kifo. Na utume sadaka ya kuvunja hiyo laana ya kifo. Mwambie mimi sioni kifo, namuona Yesu. Nilitaka kukuambia, sijafaulu kuongea kila kitu hapa, lakini nilitaka kukuelezea jambo moja la kuweza kushinda maneno ya manabii na walimu wa uongo ni wewe uikanushe kwa neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akikupigia amekwambia ya kwamba nimeona kisirani na balaa na mikosi, mwambie mimi nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Huyu ambaye ninamtumikia, hata kama ninapita leo katika bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya, maana Bwana yuko pamoja nami. Gongo yake na fimbo yangu yanifariji. Amenipaka mafuta kichwani mwangu, kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili za Mungu zitanifuata siku zote za maisha yangu. Kataana na maneno yao kwa neno la Mungu. Pinga kwa neno la Mungu. Hata leo kama uko hapa na umetamkiwa neno ambalo limekuweka kwenye kifungo, maana tumesema ya kwamba wanaahidi uhuru lakini wanakufanya mtumwa, wanakufanya kwenye kifungo kila kitu. Leo nimeamuka ni kama nilisikia kamshale kananidunga hapa hapa, sijui kama ni mchawi amenirushia mshale. Vichomi ni vitu tu inatokeaga. Bwana Yesu atusaidie. Sasa wewe umewekwa kwenye kifungo, kila kitu unauliza, Sasa unaambiwa hiyo ni shida nyingine. Sasa tuma hapa ya 2000 na ngoja ajue uko na hela. Ndugu yangu, kioski ya bure imepatikana. Toa fedha kwa njia ambapo Biblia imetuambia. Give in a godly way. Toa kwa njia ya kimaandiko na utabarikiwa na Mungu. Kuna baraka kwa kutoa, lakini ukitoa kijinga hakuna baraka. Bwana Yesu atusaidie. Ukitoa kwa upumbavu haina baraka, lakini ukitoa kwa msingi ambao tumepewa na neno la Mungu, hakika Mungu sio dhalimu, yeye atakubariki. Simama na kazi ya Mungu, simama na watumishi wanaohubiri kwa roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Peleka injili, watu wabadilike, watu wafikiwe na neno la Mungu, na Mungu atatendea makubwa. Tujihadhari na manabii na walimu wa uongo, na usiwafiche. Kwa nini mtu akwambie usiwaambie watu kwamba uko hapa? Kisirisiri. Mtu wa Mungu ni mtu ambaye yuko wazi. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nisaidie Jehova. Nipe roho ya kufahamu, nipe ujasiri wa kujaribu kila roho. Mungu wa mbinguni nilinde, nilinde Bwana Yesu, nilinde na manabii wa uongo, nilinde Mungu na walimu wa uongo. Jehova, neno lako ni kweli na amina. Nisaidie nikasimamie neno lako katika roho na kweli. Najua Bwana, hata kama napitia magumu, hata kama napitia mapito magumu, lakini Bwana unayageuza yote kwa ajili ya wema wangu. Sitakaa nikisumbuka kwa nini mambo yako hivi. Ninajua ya kwamba Bwana uko pamoja nami. Jehova uko pamoja nami, hautaniacha wala hautanipungukia. Ni wewe unayenipigania, ni wewe unayenishindania, ni wewe unayenishindania, ni wewe unayenishindania. Bwana Yesu, umeniweka huru. Ninatangaza niko huru, niko huru kwa jina la Yesu. Niko huru kwa jina la Yesu. Sitafanyika mtumwa, sitafanyika mtumwa tena. Niko huru kwa jina la Yesu. Niko huru kwa jina la Yesu. Niko huru kwa jina la Yesu. Shanda la baboria bashanda la babozaya. Ninawaombea Bwana akawalinde. Ninaombea ishe katika neema yake. Ninakuombea Mungu akakujenge katika neno lake takatifu, neno ambalo linaweza likakuhifadhi, neno ambalo linaweza likakushindania. Oh, rimashakala babozaya, usichoke kumuomba Mungu. Mungu anasikia maombi yako. Usidanganyike ya kwamba kuna mtu ambaye ni special kuliko mwingine. Biblia inatuambia ya kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Biblia inatuambia ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu uliozaliwa sio kwa mapenzi ya nyama na damu, bali kwa Roho Mtakatifu. Umepewa access katika kiti cha Mungu. Mungu ni baba yako. Mungu ni baba yako. Una haki ya kumwendea baba yako. Ramashatalababozonto.
Shukuru Mungu amekufanya uwe mtoto wake. Shukuru Bwana amekukubali uwe mtoto wake. Oh, riba shata la babozaya. Asante Bwana Yesu. Ninakuinua Mungu, ninakutukuza, maana hakuna aliye kama wewe. Bwana Yesu, barikiwe na uinuliwe. Shanda la babori ya mashanda la babozaya. Ripa pashaka la babozai la mashanda. Jesus Christ. Ripa shata la babozaya. Kama kuna mmoja wenu ametamkiwa tamko ambalo limemweka kwenye kifungo cha manabii wa uongo, cha walimu wa uongo, ninavunja hicho kifungo katika jina la Yesu. I break that chain. Ninavunja hicho kifungo katika jina la Yesu. Hautakuwa mtumwa wa wanadamu tena, hautakuwa mtumwa wa wanadamu tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli. Ninatangaza ya kwamba Yesu akikuweka huru, umekuwa huru kweli kweli kwa jina la Yesu. Rima shaka la babozai. Kama uko na hitaji, muamini Mungu. Inua mkono wako juu kwa Bwana. Tumwamini Mungu pamoja nawe katika hitaji lako. Unahitaji tu kuendelea kwa imani. Bwana anajibu maombi. Bwana anasikia kilio cha watu wake. Kuna watu hata hawaamini Mungu anasikiaga maombi yao. Huo ni udanganyifu wa shetani. Kama una dhambi, tubu na umwambie Bwana, sikia maombi yangu, sikia kilio changu Bwana, sikia ninachokuambia katika jina la Yesu. Nataka tuombe pamoja, nataka tuamini Mungu pamoja. Taja hilo hitaji na nikusaidie tumwamini Mungu pamoja kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, umesema ya kwamba hakuna jambo lililogumu machoni pako. Tukuombe jambo lolote nasi tutapewa. Bwana, ninaomba kwa sababu ya mpendwa huyu na hitaji alilo nalo, kutana nalo Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatategemea wanadamu, hatategemea wanadamu, hatategemea vitu viharibikavyo, lakini Bwana tunaweka imani yetu kwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ripa shakala babozaya. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu, wewe unatosha. Bwana Yesu, wewe unaweza. Bwana Yesu, wewe ni kimbilio. Bwana Yesu, wewe ni msaada. Wewe ni jabali, Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu anakutana na hitaji lako kwa sababu yeye ni mwaminifu. Inua tu imani yako. Njia ya wewe kupokea kutoka kwa Mungu ni imani. Imani ndiyo ufunguo. Inua imani yako kwa jina la Yesu. Usivunjike moyo kwa sababu ya wale ambao wameharibu injili hii. Bado Yesu analijenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitalishinda. Labda hata umetapeliwa, labda umedanganywa na ukawa na roho ya kudharau mambo ya Mungu na watumishi wa Mungu. Ninataka kukwambia kama kuna counterfeit, kuna original pia. Kuna watumishi wa Mungu wa kweli. Usiwaweke wote kwenye kikapu kimoja. Bado Mungu isazia watu. Bado Mungu ako na watu ambao wamesimama imara ndani yake. Ripa shaka la babozaya. Ya Yesu iwe juu yako. Nguvu za Mungu zikulinde na zikuhifadhi katika utakatifu wa Bwana na ukuu wa Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, tunasema amen, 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 amen,